Yesu, tunatamani watu wakapokee kutoka kwako Bwana.
Nguvu yako, gusa kila moja moja, gusa mama huyu, gusa kijana huyu, gusa binti huyu, gusa mtoto huyu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Wewe ni Mungu uliye hai, wewe ni Mungu uliye hai. Neema yako ikatembee tena, uweza wako ukatembee tena Baba, ukatende muujiza wako kwa watoto wako.
Bwana, asante kwa neema yako. Tunahitaji ukombozi mahali hapa, tunaiteka anga hii kwa jina la Yesu, tunaiteka ardhi hii kwa jina la Yesu.
Yesu, kaangalie kilio cha watoto wako. Yesu, kaangalie machozi ya wanaolia.
Bwana, ukaonekane, ukaonekane kwa namna moja ama nyingine.
Yesu, tunatamani ukawafute watu machozi yao.
Ubarikiwe na upewe sifa, uinuliwe na utukuzwe Mungu wangu, kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai.
Neema yako Yesu itamalaki tena katika jina lako Yesu Kristo. Mungu wa neema na wa rehema, wewe ni wa upendo, wewe ni mkuu sana, wewe hauna mwingine bali ni wewe Yesu.
Ninaomba kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai, ninaomba na kushukuru. Asante Yesu Kristo aliye hai.
Utawale mahali hapa katika jina la Yesu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Haleluya, watu wa mahali hapa.
Amen.
Leo tunalo neno la Mungu, tunakwenda kujifunza mahali hapa.
Ndio.
Uweze kujua hili neno limekuja kwa ajili ya nani, lakini usimwangalie mtu mwingine, bali jiangalie we mwenyewe.
Amen. Ndio. Ndio.
Inawezekana aliyeteswa kwa muda mrefu ni wewe. Inawezekana aliyeteseka kwa muda mrefu ni wewe.
Ndio.
Inawezekana umeteseka, labda unateseka kwenye ndoa yako.
Ndio.
Inawezekana kuna vita unapitia, lakini siku ya leo nataka nikwambie ya kwamba Mungu anakwenda kukufungua.
Amina.
Mungu anakwenda kuachilia uweza.
Amina.
Mungu anakwenda kuachilia kibali.
Amina.
Kama umekataliwa kwa namna moja ama nyingine, Mungu anaenda kuachilia kibali.
Ndio. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maneno ya Mungu yanatuambia ya kwamba njooni kwangu nyinyi yote wenye kulemewa na kusumbuka na kuteswa na mizigo mizito ya dhambi, yeye mwenyewe atawapumzisha.
Ndio. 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 Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Biblia inasema ya kwamba jifunze kutenda mema, watendeeni watu mambo mema, takeni hukumu ya haki. Halafu anaendelea anasema ya kwamba mstari wa 18, njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, atazisafisha zitakuwa nyeupe.
Ndio. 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 Ndio.
Hata kama umeteseka kiasi gani, inawezekana kuna dhambi ambayo inakutesa.
Ndio.
Inawezekana kuna dhambi ambayo imekutesa kwa muda mrefu.
Ndio. Ndio.
Unaona ya kwamba mimi hapa Mungu hawezi kunisamehe, lakini nataka nikwambie ya kwamba siku ya leo hakuna dhambi ambayo Mungu hawezi kukusamehe.
Ndio. Yeah. Yes.
Kitu cha msingi na kitu cha kufanya, anasema tujifunze kutenda mema, lakini pia tutake hukumu ya haki, lakini pia tuwasaidie yatima, lakini pia tuwasaidie wajane.
Ndio. Amen. Ndio. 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 Ndio.
Baada ya hapo, sogeni mbele zake, njoo mbele zake.
Ehe. Ndio. Ndio.
Mungu atakusimamia, Mungu atakutukuza.
Ndio. Ndio.
Hata kama unapitia changamoto, hata kama unapitia matatizo, yeye mwenyewe atakuinua, yeye mwenyewe atakubariki.
Ehe. Amina. Ndio. Yes. Ehe. Amina.
Nataka niseme na watu wa mahali hapa ya kwamba yuko Mungu anaweza kukubariki, ya kwamba yuko Mungu anayeweza kuvusha kwenye tatizo lako, ya kwamba yuko Mungu anaweza kutoa kwenye shida yako.
Ndio. Ndio. Ehe. Ndio.
Inawezekana siku ya leo hili somo limekuja kwa ajili yako.
Ndio. Ndio.
Inawezekana siku ya leo hili neno limekuja kwa ajili yako.
Ndio.
Utasema ni kwa nini hawa wamesimama hapa?
Ehe.
Unaweza kuchukulia kawaida, unaweza kutudharau sawa, unaweza kutukana sawa, unaweza kusema chochote sawa, lakini tuko hapa kwa kusudi moja.
Ndio. Kwa kusudi moja.
Mungu amependa leo tuwe hapa.
Ndio.
Mungu amependa leo tuwe hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mtegemee Mungu kwenye maisha yako.
Amen.
Mtegemee Mungu kwenye maisha yako.
Ndio.
Usiangalie yule atasema nini. Usiangalie fulani atasema nini, kwamba nikienda kuokoka itakuwaje.
Ndio.
Mimi sikulazimishi, lakini nahubiri habari njema kwa ajili ya maisha yako.
Yes. Amina.
Nahubiri habari njema kwa ajili ya maisha yako.
Ndio.
Waliofungwa wafunguliwe, waliosetwa wafunguliwe, waliofungwa na mizimu wafunguliwe, waliofungwa kwenye ndoa wafunguliwe, waliobandikiwa magonjwa, waliotupiwa mapepo wafunguliwe, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Wafunguliwe. Ndio. Wafunguliwe. Ehe. Amina. Ndio. Ndio. Wafunguliwe. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha tukasome kile kitabu cha Yeremia 1:19.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yuko Mungu mahali hapa.
Amen.
Yuko Mungu mahali hapa ambaye anakwenda kutenda. Yeremia 1 ule mstari wa 19, tusome mtumishi wa Mungu.
Yeremia sura ya kwanza mstari wa 19.
Biblia inasema nao watapigana nawe,
Ndio. Nao watapigana nao,
lakini hawatakushinda,
lakini hawatakushinda,
maana mimi nipo pamoja nawe,
maana mimi nipo pamoja nao,
asema Bwana, ili nikuokoe.
asema Bwana, ili nikuokoe.
Amina.
Biblia inasema ya kwamba wako maadui watapigana na wewe, wako watu ambao watakutesa, wako watu ambao hawafurahii maisha unayoishi, wako watu ambao hawafurahii ndoa yako, wako watu ambao hawafurahii uchumi wako, wako watu ambao hawafurahii kuona unachokifanya kikiendelea.
Ndiyo. Ndiyo. Ni kweli. Ni kweli. Wapo hao. Ndiyo.
Lakini Biblia inasema ya kwamba watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana Bwana Yesu yuko pamoja nawe, ili akuokoe, ili akutoe kwenye hiyo dhambi.
Watapigana nao, hawatakushinda. Ndiyo. Yuko pamoja nawe. Ndiyo. Amina. Amina.
Hao maadui wanaokutesa, hao maadui wanaotaka kusiendelee, Biblia inasema Bwana atakupigania, Bwana atakupigania, Bwana atakuvusha kwenye hilo tatizo.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Atakupigania. Yes. Yes. Amina.
Bwana atakuvusha.
Ndiyo.
Hata kutegemea waganga, hata kutegemea wafumo, hata kutegemea mizimu, hata kutegemea wachawi, hata kutegemea chuma ulete, hata kutegemea waliokufa.
Ndiyo. Kweli. Ndiyo. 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 Ndiyo.
Mtegemee Mungu peke yake, mtegemee Mungu peke yake, maana yeye ndiye mwanzo, ndiye mwisho, anayeweza kukutetea, kukutoa kwenye shida, kwenye shida, changamoto unazopitia.
Tegemee Mungu. Tegemee Mungu. Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Yes. Yes. Ndiyo. Ndiyo. Ulionayo. Ndiyo.
Mchapie Yesu makofi na vigelegele.
Amina, amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.